Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Alright, siku nyingine tena hii mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2020. Karibu nikusogezee magazeti pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa hii ya Alhamisi, mimi nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa na tuweze kumshukuru kabla ya yote kabisa Mwenyezi Mungu kuweza kutuamsha vema kabisa katika siku nyingine hii hapa nzuri ya Alhamisi. Mpenzi mtazamaji, mimi nisikupotezee wakati, nianze kukuletea taratibu moja kwa moja magazeti yetu haya hapa ambaye yamejitokeza leo hii siku ya Alhamisi. Basi moja kwa moja nianze na gazeti hili la michezo. Kwa wale wana michezo, basi gazeti lenu hili hapa la Mwana Spoti kila siku ndo linakula kwanza hapa, linaanza kukujuza kwanza michezo, afu ndo mambo mengine yanafuatia. Mwana Spoti anatuambia kwamba Yanga waanza na winga wa Zahera, anakuambia tukutane taifa. Sibomana atuliza pressure, anakuambia Lamine alimwa faini. Man U Spurs mbona vita, Simba ya mpa surprise Mgosi. Wanakwambia leo hii Alhamisi ni Real Madrid pamoja na Valencia saa 5 usiku. Sven ashtuka, Guardiola ala kiapo, anakwambia full AJ washikwa pabaya kabisa. Katika gazeti hili la Mwana Spoti ukurasa huu wa nyuma wanakwambia kiatu cha dhahabu Ulaya ni moto. Simeone amfungulia Patel mlango kwenda Arsenal. Kiatu cha dhahabu Ulaya huko mambo ni moto, mpenzi mtazamaji, wanakuambia ni Vardy pamoja na Messi, akifuatia na kijana huyu hapa mdogo kabisa Mbappe. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja basi tuachane na magazeti ya michezo haya, tuende katika magazeti ya Hard News, na tunakutana na gazeti hili la Habari Leo. Wanakuambia watu wanakuambia 73 waitwa kidato, 73,100 waitwa kidato cha 5. Matokeo hayo, majibu ya darasa ya form 4. Wanakuambia wanafunzi kusoma saa 2 zaidi kila siku. Wanakuambia JPM aanza safari ya kurudi Ikulu kama mnavyomuona hapo chuma jiwe hili hapo kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, akiwa ameshikilia fomu yake, na kama unaambiwa mpenzi mtazamaji, siku ya jana alikwenda kuchukua fomu akiwa na gari yake private, kiasi kwamba jana watu wa Dodoma wako walipishana na JPM bila wao kujua kwamba wamepishana na chuma. Wanakwambia watu 11 wautaka urais kupitia Chadema, waliochukua fomu Zanzibar wafikia 5 sasa. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia wamiliki Azamu wa complex wapongezwa. Kala Jeremia ataka ulinzi wa kisheria. Yanga chupuchupu, Azam FC yaipania Yanga. Wanakwambia Mwadui waichimba mkwara Simba. Mkwara gani huo mpenzi mtazamaji? Uingia katika gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma, tukutana na habari za michezo hapo, atakwambia Mwadui wameipiga mkwara Simba. Mkwara upi huo? Gazeti hili la Habari Leo linakwambia hivyo. Katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, gazeti la Nipashe, wao wanatupasha kwamba wanafunzi kama 73,000 hivi kujiunga na kidato cha 5 mwaka huu. Mbio za rais mshike mshike, JPM atangulia CCM Zanzibar wafikia 5. Yuma Hussein Mwinyi anakwambia watia nia Chadema, kafu yaweka kiporo. Ukurasa wa 24 inapatikana hiyo habari. Wanakwambia kibano chaja fedha za NGO. Wanakwambia Ndalichako aingilia kati ulipaji ada shule. Azam ya saka mlisi wa ngoma. Ukurasa wa 23 inapatikana hii hapo habari. Katika habari picha, huyu hapo Rais JPM akikabidhiwa fomu yake hii hapo mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe wanakuambia hapa viongozi wajichanganya michango kondanda, Yanga yapunguzwa kasi, vurugu za tawala, wawili walimwa kadi nyekundu, Sven awapa mzuka wa ubingwa huko Simba. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Nipashe linakuambia hivyo. Katika gazeti la Mwananchi wao wanatuambia mgombea mwenza Chadema mwaka 2005 afariki dunia, tume yaahirisha uchaguzi.
Anakuambia mvutano mpaka wa Namanga huko, anakuambia horohoro wamalizika. Ukurasa wa 5 inapatikana hiyo habari. Wanakuambia mbio za urais ni moto, Rais John Pombe Magufuli achukua fomu CCM Chadema ikiwatangaza 11 waliotia nia kumkabili JPM. Mchakato Zanzibar, wanakuambia wawakutanisha watoto wa marais wastaafu wengine watatu. Kama unavyoona hapo rais bara, kuna kichwa chuma jiwe lenyewe ili hapo JPM, Lissu pamoja na Mbowe. Huku Zanzibar wanakutana na watoto wa marais hawa, mtoto wa Karume, mtoto wa Mwinyi, na huyu mtoto ni wa Yahya Mwinyi tena. Haya mpenzi mtazamaji, basi hapa nakwambia matumaini wasiwasi kufunguliwa shule za msingi sekondari. Anakwambia huu yapongeza utafiti dawa ya corona. Haya, WHO sasa hivi wameanza kupongeza. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia JKT Yanga ngoma ngumu Jamhuri. Wanakuambia wadau wapingana kumrejesha rais TPBRC madarakani. Gazeti la Mtanzania wanakuambia JPM ajipanga upya, anakuambia achukua fomu kuomba ridhaa CCM bila makeke aina yoyote. Kanavyokuambia alikuja na gari yake private Dr. Mwinyi, naye aungana na kina Balozi Karume kuomba uteuzi wa chama. Wanakuambia maombi Lissu kukamatwa kuanza kusikilizwa. Anakuambia serikali ya shauri wamiliki shule binafsi kuhusu ada. Ndalichako atangaza ratiba mitihani ya kitaifa. Ukurasa wa nyuma anakuambia Young D Mr Blue wamenifundisha muziki. Anakuambia Yanga chupu chupu kuchapwa huko Dodoma. Wanakuambia Mkude chini ya uangalizi maalum. Gazeti hili hapa la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele na ukurasa wake wa nyuma ndo wanatuambia hivyo, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Twende katika gazeti jingine la Uhuru. Uhuru wenyewe anakuambia wengine watatu wajitosa urais huko Zanzibar, yumo Dr. Mwinyi, Yahaya Mwinyi na Omari na pamoja na Sheha Musa. Anakuambia JPM anzisha mwendo, anakuambia asema ameanza safari nyingine nzito na ngumu, lakini inahitaji mapenzi ya Mwenyezi Mungu na katika mafanikio. Anakuambia Tanzania inavyoonyesha sifa ya uongozi duniani. Inavyoonyesha sifa ya uongozi duniani kama unavyoona hapo, marais hao hapa wanne. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma gazeti hili wanatuambia Zuchu Khadija Kopa kuipamba CCM. Anakuambia Harmonize kuwasha moto. Mwanga Twanga Pepeta kumuunga mkono JPM. Sawa sawa. Katika gazeti hili la Majira wanakuambia Kiboye hakuna mwenye uwezo wa kuvaa viatu vya Rais Magufuli. Magufuli ajivunia mafanikio mifugo pamoja na uvuvi. TAKUKURU waonya watoa rushwa uchaguzi mkuu. Wanakuambia watia nia 11 watifuana urais huko Chadema. Kumekucha urais CCM. Rais Magufuli achukua fomu kutetea kiti chake, aanza kutafuta wadhamini. Waziri Dr. Hussein Mwinyi naye ajitosa huko Zanzibar. Wanafunzi kama 73,101 hivi kujiunga kidato cha 5 2020. Ratiba mitihani ya taifa darasa yote yatolewa. Habari picha huyu hapo JPM kama unavyomuona, wanakuambia bila makeke yoyote alikwenda kuchukua fomu yake taratibu. Tende katika gazeti hili la Majira katika ukurasa wake wa nyuma. Ukurasa wa nyuma anatuambia JKT Tanzania Yanga zalazimishana sare Jamhuri, uongozi wa omba lazi. Anakuambia tukio la Malamin. Anakuambia Diamond kumpiga tafu Babu Tale mbio za ubunge. Anakuambia Simba waitangazia vita Mwadui FC. Katika gazeti la Jiji unakuambia Dr. Mwinyi ajitosa urais huko Zanzibar. Anakuambia kumekucha CCM JPM 2020 2025. Anakuambia afungua pazia akichukua fomu ya kugombea urais CCM, asisitiza amani, utulivu, aomba Watanzania wamuombee. Wanakuambia TAKUKURU ya wapa maagizo 6 wagombea. Umeona katika ukurasa wa nyuma anakuambia hapa Arteta Ataka Luiz abaki Arsenal. Pia nakwambia hapa Lamine gumzo kila kona. Mkude awekewa ulinzi huko Simba. Twende katika gazeti jingine la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakwambia 11 watia nia urais huko Chadema. Urais mtamu afu mchungu pia. Anakwambia vigogo ardhi wapandishwa mahakama ya Kisutu. Kigwangalla aipima CCM, wanakwambia familia 8 za kosa makazi. Mtoto wa Mwinyi ajitosa urais huko Zanzibar. Ukurasa wa nyuma wanakwambia ubabe watawala JKT Tanzania pamoja na Yanga. Simba Sport Club ya mkana Morrison. TFF 5 waamuzi. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti pendwa ndiko nimekuandalia siku hii hapa ya leo, siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2020. Asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho hapa hapa. Asante sana.